Hivi tuone kama mko wa M23. Asante sana. Pale mimi sina shaka, siwezi kushakia kuwa hamuko wa M23 na matendo yenu yanafika kwangu.
Yes, nguyu umuyobozi wa teritwari ya Masisi, Ndizeye Emmanuel Rutebuka. Aha ageze ni Masisi uzone cyangwa se Masisi centre.
Kule chini mtie makofi, kule chini. Kule chini makofi, makofi. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Mkubwa wetu. Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Masisi itajengwa na nani vijana?
Masisi itajengwa na sisi wenyewe.
Nyabiondo itajengwa na nani vijana?
Nyabiondo itajengwa na sisi wenyewe.
Walikale itajengwa na nani vijana? Mahanga itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe. Kongo ni sawa. Masisi oye! Moja, mbili, tatu. Mpaka wapi? Mpaka wapi? Ya. Siyasikia Kinshasa wapi saa vile? Eh? Commune de la Gombe. Okay. Merci beaucoup. Sasa na nyinyi mnaenda kujipatia mikono, si ndio? Tuone wenyewe watajipatia mikono. Moja, mbili, tatu. Mjipatie mikono ya mingi. Wewe nione basi wenyewe wanafurahia wageni kuona wanatembelea hapa kwetu territoire. Hii ni 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 50 mashine na plante.
Nawaita nyote muingie ndani ya safina yetu. Twende tujenge Kongo mpya.
Kila mtu atingize kichwa kwenye iko tafadhali. Tingiza tu, tingiza tu kichwa baba. Tingiza tu kichwa, wenyewe sijui hata.
Kongo ya maendeleo. Wengi wameingia ndani ya safina, na wewe pia uingie. Bahati Erike Mugala, Amadi Shadrake, Willy Manzie, Julio Katembo, Desire Ngabo Kisuba, Fidele Mike Mapenzi, Colonel Bwira Ambroise, Colonel Jimmy, Magloire Paluku na wengine wote tumeingia. Mulango iko wazi, mukuje tuingie ndani ya safina tujenge Kongo mpya. Mwami Kahembe Butiti Katre Isake Sheferike Bukungu imepata mwami wa kweli. Wanaenda safina inaenda, hakuna kurudi nyuma. Ndani ya safina hakuna ukabila, hakuna ubaguzi. Ndugu ya kwetu tuende. Excellence Amani Shadrack, Excellence Usipatane na watu ya marefi strategique niliimbaga, usipatane na watu ya maretre strategique nilisemaka, hii vita kwenu ni business, watoto wetu toka Faransa we, hii vita kwenu ni
M23 oye! M23 oye! Muko wa M23 kweli? Kweli? Wa M23 wa kweli? Kama muko wa M23, yule ambaye akupandisha sio M23. Mfanye hivi tuone kama muko wa M23. Asante sana. Pale mimi sina shaka, siwezi kushakia kuwa hamuko wa M23 na matendo yenu yanafika kwangu. Niko hapa kama kiongozi wa mtaa wa Masisi na niko hapa nikimsimamia liwali wa jimbo Mheshimiwa Bahati Musanga Erasto. Amenituma nifike hapa Masisi na amesisitiza sana. Hii njoo temwe. Sawa? Okay. Kwa siku ya leo tutazungumzia vitu vitatu. Vitu vitatu, lakini vyote naweza sema kuwa huko Wamizilima hapa wafanye hivi ni waone. Wamizilima wako. Safina inaenda. Mnasikia? Safina ni bato moja ya kabambe sana ambayo walijenga ile wakati wa Noa, wakaipatia jina ya safina. Kama jinsi mnasikia kuko mabato hapa Murake ambazo ziko na majina, na ile bato walipatia jina ya nini? Ya safina. Ndani ya safina, message ambayo Noa alikuwa nayo, alisema, alitangaza sehemu zote, akasema nyie nyote muje muingie kwenye, akaambia na wanyama wote, awe imbwa, awe nguruwe, awe kondolo, iwe ng'ombe, nyoka, manjiwa, mandege tofauti, nyote muingie wapi? Binadamu. Akasema binadamu kutoka huku huku huku, nyote muje muingie wapi? Hakusema, hakubeba kabila moja. Unanisikia? Mimi niko hapa na tazungumzia kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ubaguzi wa makabila. Ubaguzi wa makabila. Hapa mungali mnasema kwa kungali shida, kungali shida, kungali shida, wamwizi kila siku. Ikuwe magharibi napata raporo yapo, ikuwe asubuhi napata raporo yapo, hata zero hata dezema mimi napata raporo ya kila saa. Mimi silali, siwezi lala muko mnaibiwa, siwezi lala, siwezi sinzia muko wako wanawaua, ile siwezi iweza. Lakini shida ya hapo Insécurité ya hapa Masisi iko tofauti na sehemu zingine. Masisi hii tailinganisha na sehemu wanaita Muheto, kisha niende wapi? Kule Kalembe. Juzi nilikuwa Muheto na mbele kidogo nilikuwa Kalembe, na hapa Masisi na Nyabiondo, zile sehemu nne ndio tungali tunapata shida, usumbufu. Na ule usumbufu tokana na sehemu zote nilizunguka, shida ni nyinyi mnajiletea zile shida. M23 we. Kwa Kiswahili kizuri wanasema kikulacho kinakuwa nguoni mwako. Sawa? Kikulacho kinguoni, kikulacho kinguoni mwako. Unasikia? Wale ambao wanawaiba, wale ambao wanawaua, wale ambao wanawakidnap, wanawabeba kule, wanaanza ita ita mlete makuta, ni watu ambao mnashinda nao, ni ndugu zenu, ni warafiki zenu, na tena mnawajua. Unaficha mtu kisha na kuiba, unaficha mtu kisha na kuua. M23 hapa Masisi nilishapata ripoti za watu ambao hawapo chini, wakikuwa kidogo wanaweza kuwa hata 30 waliokufa hapa kwa vipindi tofauti, kwa kuuawa usiku, kwa kuuawa na raia, kwa risasi, kwa mipanga. Zile ripoti zinafika kwangu, na tunapiganisha kusudi tuangalie kama tunaweza simamisha ile uuaji wa hapo, lakini wenye shida ni nyinyi, mnaficha na unaficha bandi kisha na kuuia mtoto, unaficha bandi kisha naua mke wako au anaua dada yako, anaua bofe wako, na tena unamjua. Kuko ile sehemu wanapenda kufuga sana ya hii njia ya kwenda Karenga. Wanaofahamia Karenga wafanye hivi kule Karenga,
Unapajua
pale Karenga mimi nilifanyisha mikutano ya wafugaji,
unanisikia?
Nilifanyisha mikutano mingi ya wafugaji, nikawaambia mulale mung'ombe zenu, mchunge vizuri ng'ombe zenu. Kila mara nawaambia, kila mara nawaambia, na kila mara napata raporo, wananiambia kuwa wameiba mang'ombe, wameiba mang'ombe, wameiba, wamebeba mang'ombe. Nasikia kufuatilia, nikakutana wale wenye mang'ombe, yeye anakamata ng'ombe zake anazichunga asubuhi, anashinda nazo, ikifika magharibi anaziacha peke, zinalala pale, hakuna mtu wa kuzichunga. Yeye anaenda anajilalia nyumba, asubuhi analamukia kwenda kuangalia ng'ombe, kufika na kutana ng'ombe zilishaenda. Jinsi tunaangalia mbele, tunaona vyenye nyie hamuoni. Nikatia sheria, nikasema yule ambaye ataibiwa ng'ombe zake takuwa namfunga. Mnanisikia? Takuwa namfunga. Umeibiwa kisha takufunga tena. Wale watu wa mang'ombe wakaanza ibiwa. Wamoja walinisikia wakaanza lala kwenye mang'ombe, wengine wakaendelesha vile kuziacha ng'ombe ziko peke yake, wakazibeba. Kisha nikamkamata nikamfunga. Walikuwa tatu, nikawafunga wote. Kuwafunga après 3 jours nikafika pale, nikawaambia mimi kusema kulala kwenye ng'ombe zako Njia moja ya kulinda mifugo yako juu thamani ya ile mifugo wakizibeba, kesho utakosa la kufanya. Wale wazee waliniambia, administrateur, mimi siumii juu na nifunga, ukipenda uniachie hapa Bwima Buso, juu niko nawaza fasi nitaenda nimepakosa. Basi ukinifungura nitaenda wapi? Tatoka hapa niende kwangu, tatoka hapa niende kutafuta kazi. Ulituambia, lakini sisi hatukufuatilia mashauri yako. Kama tungefuatilia mashauri yako, ningekuwa ningali na zile ng'ombe zangu, ningekuwa ningali niko na kunywa chupa yangu kama jinsi nilikuwa nakunywa chupa yangu mbele, lakini kwa leo sitaweza kunywa ile chupa, sitaweza lipia watoto masomo, sitaweza, sina kazi yoyote, na nilikuwa nachungia kwenye zile ng'ombe. Mnanisikia? Nikawaambia mtoke, mtoke Mabuso mwende. Akaniambia basi unatufungura tuende wapi? Yeye, wale ambao walikuwa na zile ng'ombe kwa leo wako wanachunga ng'ombe za watu wengine. Na tena kama angechunga ng'ombe zake hazingeibiwa. Mnanisikia? Na nyie ambao mko hapa, nimeanzia kule kusudi na nyie msikie kokote yenu. Mko hapa mnaishi na mabandi na tena mnawajua vizuri sana. Mimi administrateur ambaye nashinda ku territoire, siwezi jua bandi wa hapa Masisi. Mimi niko na sheria ya kukulinda, lakini sitaweza kukulinda wewe hauna mchango wako. Mchango wako sio mchango wa nguvu, ni mchango wa kuniambia. Utaniambia ate nisaidie hiki, nifanyizie hiki kusudi niweze ishi. Wewe unachagua kuibiwa, unachagua kufa, unachagua kesho akuumize, unachagua kukufisha jirani, ile ndio mlichagua. Alafu kesho wakiua mtoto wako au wakiua oncle wako, wakiua tate yako, baba yako, pale ndio utawazia ile maneno ambayo nilikwambia. Utasema juu ya nini sikuwataja mbele, ava nipate misiba ya watu wangu. M23 oye! Unaweza wafundisha wanaviacha kama wataweza kuacha. Unaweza waambia au kama hawawezi, siye tushotee kidole. Wale wauaji wa hapa, wale wamwizi wa hapa, unaweza kutana hawezi, hawavuki hata disi, hawezi vuka disi, lakini wanawatesa sana. Tunafanyisha mikutano kama hii, unaona mko mnasema hapa tuko na insécurité, lakini ile insécurité na nyinyi mko mnaisababisha. M23 wewe, mnaanza nichukia. Mnanichukia juu nawaambia ukweli. Una wazee wako wananiiba mie. Hakuna naye niiba. Lakini wakikuiba wananirudisha nyuma. Wananiharibia kazi. Kazi ambayo nilipewa na uongozi wa chama ni kukulinda. Lakini kukulinda inapaswa tusaidiane. M23 wewe. Chef de cité wa hapa Mapendo. Mapendo umuulize. Mapendo niisha mfunga turu za mingi. Juu ya kusikia maiti za hapa. Mimi nikisikia maiti sehemu fulani fulani, we kiongozi naona kuwa we ndio shida. Juu ya nini haongei na raia? Juu ya nini hautumiki na raia kujua wale wa mwizi wako wapi? M23 wewe. Mapendo. Kila siku mimi na wewe tunavutana. Tunavutana mashati. Juu ya nini? Ya wale wa mabandi wenu. Sio Mapendo, wale wa mabandi. Tumepata msiba tena. Tunapoteza mtu. Juzi tulipoteza mwingine. Wakati fulani tulipoteza mtu. Unafanya kazi gani?
Yeye ananiambia kuwa watu wa Masisi walishanishinda. Watu wa Masisi wangali na ile tabia ya kwa Tshisekedi. M23 oye. Msinichukie. Hapa tuko tunajenga. Kama mnataka kujenga yote mnasambaza, mnatia hadharani. Sisemi nyie nyote ambao mungali na zile tabia, ni wamoja wenu wadogo ambaye yeye anaona kuwa havimuoni, anaona kuwa kufa kwa yule wazee wake haina shida. Juzi kule Bweramana, mimi napana mifano, kule Bweramana nilikuwa napata na ripoti za watu wanaokufa, wameiba hapa, wameua hapa, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Nikamwita shefu, washefu watano wakakutana, sina muda kule kwangu kubiro, wakawazia kuwa mimi nawafunga. Mimi niliwaambia wasivuke pale, wabakie pale, muwapigie wakule, ambaye anakunywa maji mumletee, anayekunywa maziwa mumletee, lakini wasivuke pale. Nilimaliza hii semene kurudia, nikawaambia mimi niliwaitisha juu ya vifo vya watu wangu, watoto wangu wa Bweramana wanaokufa kila siku. Kama hamuwezi linda wale watu, na nyie mko koze ya kufa kwa wale watu, kuliko kubakia pale unasema kuwa mimi niko mkazi, niko nalinda raia na raia wako wanakufa mbele yako, angalau tukutoshe tutie mwingine ambaye anaweza linda. M23 oye. Ile wakati ndipo waligeuza akili, wakaona kuwa wako mubyenye na tena wanatumika sana usiku na mchana wanatumika, lakini hawajui kulinda raia. Unaweza toka jasho, lakini unakutana umetumika kazi ya bure, kazi ambayo haikuingiza kitu, na tena umechoka. Wakati walitoka pale, walikamata silaha ngapi? Silaha tatu. Zile silaha ambazo zilikuwa zinaua raia wetu, walikamata silaha tatu, na zile silaha walizikuta ndani ya nyumba ya mtu. Alishachimba, anazitia chini ya udongo, na mateni za FARDC, za polisi, za nini, vyote ambavyo walikuwa wanavala, wanaenda kuiba usiku. Mnasikia? Ukitia ndani kazi unayofanya, unaweza tafuta habari na unaipata, unalinda raia. Zile silaha tatu, kuko wakati unaweza kutana Bweramana yote kulikuwa mabandi ambao wanatumikisha silaha tatu tu. Silaha tatu zinaweza wahangaikisha nyie. Hata silaha moja inaweza wahangaikisha hapa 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 kwenye haya mavipango. Utakutana kuko mabandi ambao wanachimba, wanazika silaha, wanazitosha, wanaenda kuiba. Tena ile wakati niliwatombokea, mimi niliwaambia tulifuatayo, nikisikia maiti ya pale, message itatoka pale pale ya watu ambao wanakuja kuwabadilisha, kuwatosha mkazi. Kisha nyie muende mumunzenze. Unasikia? Kama haujui kutafuta habari ya adui, wazia hauna kazi. Shinda muruyenge tu wako na kunywa pombe, hautafuti habari ya adui, kisha asubuhi au usiku naniambia kwa karitie fulani wameua mtu, karitie fulani wameiba mtu. Mbona mimi silali? Mbona guverneri wetu hawezi lala? Nikipata message ya Masisi ikuwe 2h matin, 3h, na mimi pale namuita, namwambia Mheshimiwa Liwali, Masisi wameua mtu.
Anasema fuatilia sana waliomuua ni wanani, lakini washefu wanafanya nini? M23 wewe, tulishachoka na kusikia maiti za raia. M23 wewe, wanaopenda kufa wafanye hivi, tuache mkufe. Nyinyi nyote hamtaki kufa. Sababu gani sasa hamfanye mchango wenu kwa kujilinda? Kama haupendi kufa, sababu gani hauwezi jilinda? Kupana mchango tu wa kupana habari. Wale vijana ambao wanawaiba M23 wewe, niko na wamwizi wa mingi, lakini mimi natumika na watu wengine, makosa zingine zote naweza vumilia, lakini sitavumilia yule mtu anayeua mwenzake. Yule siwezi mvumilia hata. Lakini watu ambao wako na zile telefoni za kawambi, zile za Android, wafanye hivi tuwaone. Ambao wako na Android. Mbona Masisi mkwagi na matelefoni? Muko na makrize? Au mnawazia kwa mimi nitabanyang'anya zile telefoni? Ziko. Kisha zibeba. Wanazificha. Sitaki telefoni zenu. Lakini nimeuliza ile swali kusudi nijue wanaofuata mitandao, ambao wanafuata mitandao magrupe, ambao wanaangalia jinsi sehemu hatujafika maisha ya pale. M23 wewe, watu ambao walikimbilia kule Beni wako wanawadanganya. Ungali hapa unatumika na mtu wa Beni. Ungali hapa unachunga, unajua kuwa mtu wa Beni atarudia hapa. Mfuatilie habari ambazo ziko pale. Mimi naongea nao. Wazalendo huku tunaongea nao. Hao wa Janvier Karairi wa ndugu zenu tunaongea nao. Bamutayomba tunaongea. Wale wa Kigingi tunaongea. Ukipenda useme nimuite hapa, usikii. Na tena hawezi nidharau. Ananipokea mzuri na ananiongelesha maneno mazuri na ananiambia, bana mzee, na mimi niko napanga kukuya, lakini munivumilie kidogo. Mnasikia? Juu ako na habari kuwa wakati wote anaweza rudi. Yule mzalendo ambayo ako kule, roho yake ilishachagua vitu viwili. Nasema acha niende. Roho yako iko inachezea kwa zile nani mbili, fasi mbili. Acha nitulie kidogo, hata siku ngapi? Bana. Lakini wale watu, mbona fulani alienda hakupata shida, na mie acha basi niende. Roho ndio pale iko inachezea pale. Wanajua kwa watakuja. M23 wewe. Waliokuja ni wengi na wengine watakuja. Nyie mko hapa, mko mnasutenile wale na tena na wale wako mnjia ya kuja. Huko unapoteza vyako, napoteza makuta yako, ile michango ambayo mnachanga mnatumana kule, wanazikulia kule, kesho watakuya. M23 wewe. Ukiangalia shida ambayo iko Beni, Beni kuko crise ambayo inapita crise zingine ambazo zilipita tangu tuzaliwa. Watu ambao wako Beni kupata sake ya bunga aka ka 25 kilo kakaunga shida, kupata ile sake ya bunga mpaka aite mtu wake ambaye ako Masisi au aite mtu ambaye ako Goma, nasema bwana, ndugu yangu mimi nakufa, unisaidie hata $20, hata $20 niangalie kama naweza ishi hata kesho na kesho yake. M23 kule Beni hakuna papa ambaye ako pamoja na watoto wake pale. Mnanisikia? Kuna bakia mzazi mmoja Kama ni mama yule ambaye na yeye alikamatwa na wazimu akaenda na wale wanaume, lakini watu ambao wako Beni hakuna mtu ambaye.